Good morning. We are coming to you live from an interior part of Baringo County. Actually, we are at a primary school called Kaimalel Primary School, which is located in a place called Mochongoi in Baringo South constituency. This polling station is very interesting because it has a total of 436 registered voters. And this is the polling station where UDA candidate Vincent Chemitei of UDA, who is also the front runner in this senatorial by-election, is supposed to come here and cast his vote later today. But when we got here, what we found was very unexpected and also very interesting. At 6 a.m. in the morning, IEBC officials came here and opened the polling station. But until now, this is about 9:30 in the morning, only 4 people have turned out to cast their vote. Therefore, this is the picture that we can paint here at Kaimalel Primary School, being a polling station where the UDA candidate Vincent Chemitei is supposed to come and cast his vote. Maybe we can just draw you a picture of the compound at Kaimalel Primary School. The compound is almost silent. A handful of locals have passed through the gate, but none have stayed long enough to form any kind of line. On our way here, we did interact with several residents, and many told us that they have opted to go to their farms first before coming to vote. Some said the morning hours are critical for work and that they prefer to return later in the day. And whether that translates into a significant afternoon turnout is something we will be watching closely. Like I said, it is a surprising contrast given that this is the polling station where the UDA candidate is expected to vote. Often locations that usually attract early queues, supporters and steady early flow of residents. But here at Kaimalel Primary, the compound is very silent. Maybe just to see if we can have a picture of inside the polling room, just to draw a picture, is that we only have officials of the IEBC seated at their desks, fully prepared, the KIEMS kits active and the ballot box sealed, marked. But the box itself tells a different story of the morning. Just a few ballot papers have been dropped in. Actually, I'm told it's only 4 people who have turned out here to cast their votes. This is a clear indication of how slow the turnout has been so far. The presiding officer has been able to confirm to us that here there have been no delays, no material shortages, and no technical challenges. Everything here was ready on time. What is only missing is the voters. In a few minutes, we will be speaking to the presiding officer just to understand the situation here. But as you can see, few residents are coming in slowly by slowly. Like I've stated earlier, this is a polling station with over 400 registered voters, but the number of people who have turned out to cast their vote is very low. Therefore, I'll be joined by the presiding officer here in a few, ili aweze pia kutueleza ni nini ambacho kinaendelea hapa katika kituo hiki cha kupigia kura ambacho wengi wanatarajia kwamba kwa sababu hii ni ngome ama ni eneo ambalo mwaniaji wa tiketi ya chama cha UDA katika kinyang'anyiro cha useneta, wengi wanatarajia kwamba kituo hiki cha kupigia kura kina kuwa na watu wengi sana na safu ndefu, lakini kama unavyoona ni watu wachache wanajitokeza. Tunaona wapiga kura moja baada ya mwingine wanaingia hapa hivi kuweza kupiga kura. Tunaona pia maafisa wa polisi wameweza kudumisha usalama kuhakikisha kwamba shughuli hii inaenda kama inavyotarajiwa. Tulipokuwa tunakuja katika kituo hiki cha kupigia kura, manake ilikuwa ni eneo mbali sana, tulikutana na wenyeji na tukataka kujua tu ni vipi wamepiga kura, na tulishangazwa kwani wengi walisema kwamba wao wanapendelea kupiga kura hapo baadaye, kwani kwa sasa watakwenda kwenye shamba na kufanya kazi, manake wanasema hapa kwanza lazima wachape kazi, alafu baadaye Watakuja kupiga kura. Na tumeweza pia kujua kutoka baadhi ya maeneo ya kupiga kura katika kaunti ya Baringo, inashuhudia idadi ndogo sana ya watu ambao wanajitokeza kupiga kura. Hii haijulikani ni kwa nini, lakini muda tu utasema, kwa sababu bado ni mapema na wengi labda watajitokeza hapo baadaye. Kwa hivyo tutakuwa tu tunazungumza na msimamizi wa kituo cha kupiga kura ili aweze kutueleza ni nini kinaendelea, kwa sababu inastajabisha kuona ni watu wanne tu pekee yao wamepiga kura zaidi ya masaa karibu 4 baada ya kituo cha kupigia kura kufunguliwa. Na kulingana na msimamizi wa kupiga kura katika kituo hiki, anasema kwamba kila kitu kilikuwa shwari, zile mashine za KIEMS zilikuwa tayari kufanya kazi, lakini kidogo changamoto inakuwa kwamba wapiga kura wanakuja kwa mwendo wa kobe. Ni mwendo ambao wengi wanasema kwamba hawatatarajia, ikiwa na inazingatiwa kwamba hii ni ngome ya mwaniaji wa chama cha UDA Vincent Chemitei ambaye atakuwa anapiga kura hapa, na akifika bila shaka tutakuwa tunashuhudia yeye akipiga kura, na hapo baadaye pia tutakuwa tunazungumza naye kutaka kujua ni kauli yake ni gani kuhusiana na shughuli hii ya kupiga kura. Alafu baadaye pia tutatembea katika vituo vingine vya kupigia kura katika kaunti hii ya Baringo ili kupiga msasa, tunakutaka kujua jinsi mambo ilivyo. Hapo sasa tunajiunga na msimamizi wa shughuli ya upigaji kura katika kituo hiki cha Kaimalel, shule ya Kaimalel. Mwanzo kabisa tueleze majina yako na tueleze hali ya kupiga kura kufikia sasa iko namna gani?
Asante. Kwa majina naitwa Chebret.
Tazama kamera pale.
Kwa majina naitwa Chebret Hillary, msimamizi katika eneo hili Kaimalel Primary School. Kwa sasa tunashuhudia ile idadi ndogo kabisa ya kupiga kura, wapiga kura wanafika kwa idadi ndogo, bali bado tunangoja, tunasubiri, tunafahamishwa kwamba ni kawaida ya watu wa eneo hili wanapiga kura baada ya jioni hivi baadaye. Tumeweza kupata wachache wale wameweza kupiga kura kwa siku ya leo, wametufahamisha kwamba baadhi yao watakuwa wanafika hapo baadaye kuanzia kitu saa 8. Hivyo basi hatuna shaka, tuangoja na tunaendelea kuongoja. Kwa mpangilio wa siku ya leo tuliwezesha kuweka mikakati zote ziliweza kuwekwa na hakuna shida yoyote. Tumeweza kupata yale yote ambayo inahitajika kwa shughuli ya siku ya leo.
Labda unaweza ukathibitisha watazamaji wetu kwamba idadi ya wapiga kura waliojiandikisha katika kituo hiki ni wangapi na tayari wangapi wamepiga kura kufikia sasa?
From the given information, we have the recording that the registered voters from this polling station will be 436, of which up to now, the number that's turned up for the process 4. So we're waiting for many to join us within that time.
Are you able to confirm that the UDA candidate Vincent Chemitei is going to cast his vote here?
At the moment, no, I cannot confirm because remember, I'm just an official from this polling station, and I cannot be able to tell exactly the registered voters from their identification. I'll be waiting for those who are coming, but the reason from the previous voting processes, he has been registered for the to be voting from this polling station, so we also are waiting to see.
How are you helping those people with disability and of course the elderly in terms of voting here?
For those who are elderly and those who require assistance in terms of voting process, it will depend with the approach from this place. Some will be coming with their assistants. For those who are coming without the assistance, and then with my team, we have for those people will be helping with my deputy PO with me. We are going to have the necessary assistance to make sure that each and every voter coming will be able to cast the vote.
Have you experienced any challenges with the KIEMS kits so far?
At the moment, no. At the moment, we are faring on well. We don't have any challenge. At the moment, we're seeing that the KIEMS kit and other logistic materials are working well.
Thank you.
Thank you.
Amekuwa ni msimamizi wa shughuli ya upigaji kura katika kituo hiki cha Kaimalel, hapo akisema kwamba kituo kenyewe kina jumla ya wapiga kura ambao wamejiandikisha hapa zaidi ya 400, lakini kufikia sasa ni takriban tu watano ambao wamejitokeza. Lakini kulingana na yeye haimpi tumbo joto, kwani hii ni kawaida. Anasema kwamba katika eneo hili Watu hujitokeza baadaye baada ya kuchapa kazi na kuchapa shughuli zao. Pia amesema kwamba kwa mara nyingi yule mwaniaji wa tiketi ya chama cha UDA Vincent Chemitei amekuwa akipiga kura katika kituo hiki, na hivyo huenda basi labda akaweza pia kujitokeza na kuweza kupiga kura yake. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tunafuatilia kwa karibu sana ili kuweza kujua mambo yanakuwa vipi katika maeneo mengine katika kaunti ya Baringo, lakini labda tu kwa kimombo nasema kwamba Baringo has stepped into a contest that is far bigger than its 281 registered voters, because this by-election will test the strength of President William Ruto's backyard and also determine whether UDA candidate or UDA party is going to retain a seat that has been reshaped by the withdrawal of Gideon Moi. By this time tomorrow, definitely the numbers will speak and not politics. Back to you in studio.